Beneficial.
Ni yedede haikatai haikatoksi bablai.
Mambo vipi? Yes. Okay, pole sana kwa matatizo kwanza.
Nashukuru, nadhani ni wa wote, sio mtu mmoja huu, ni wa watu wote sana.
Yeah, of course. Okay, wewe kwa mara ya kwanza ulizipata hizi taarifa ukiwa wapi labda?
Nilikuwa tuko tunatoka ofisini, nadhani ilikuwa ni kama mida ya saa 2, almost kwenda saa 2, saa 1 ile nadhani.
Yeah.
Nilikuwa niko na my partner Bwana Mjeshi all the way from Timam, so kwa tunatoka ofisini nadhani njiani pale tulikuwa kuna peruse tukaona kuna post ile imepatikana pale.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, nadhani hiyo ndo njiani pale wakati tuko njiani.
Okay, labda wewe ulizipokeaje hizi taarifa?
Kiukweli kwa sababu pia alikuwa zinasemekana kwamba anaumwa, unajua ilikuwa ni kitu ambacho kimeumiza, unajua kwa yeye kilicho tena hapo sasa.
Yes. Yeah. Okay. Kumbuka lipi kwa
Mi nadhani nisiwe mwongo, sikuwahi kuwa karibu sana na yeye, sijawahi kukutana na yeye, kuongea naye, lakini kitu kikubwa ambacho nakiona na kinabaki na kama alama, unajua kazi inayofanyika lazima ionekane.
Yeah. Okay. Yeah.
Ameitoa tasnia ya sanaa kutoka chini, mahali ambapo hakukuwa na imani ya sanaa, akawaaminisha wazazi wetu kupitia redio, akawaaminisha wazazi wetu, akawaaminisha tamaduni hii ya sanaa ya mziki kwamba inaweza ikawa ni kazi na ni ajira kwa mtu, ikamtoa kwenye umaskini, ikamleta kwenye hali nzuri na akafanya mambo makubwa kwenye maisha.
Yes. Mm.
Akawatoa vijana wengi chini na kufikisha sehemu kubwa sana. Kwa hivyo cha kukumbukwa ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa hajiwazii mwenyewe, anawaza pia na wengine.
Yeah. Yeah.
Hakuwa tu hawazi yeye mwenyewe, kwa anawaza kwa maslahi ya nchi na kwa maslahi ya kila Mtanzania ambaye alikuwa na uwezo kufanya kitu. Kwa hivyo nadhani anakumbukwa kwa mengi, lakini mengi ambayo unayaona, ndio maana mpaka unaona sasa hivi Clouds is a very big brand, a very big company ambayo inashikilia watu.
Mm. Yeah. No.
Umeona, unaona. Kwa hivyo amekuwa ni tajiri wa watu, amekuwa ni ambaye ni tajiri wa moyo mzuri, amekuwa na watu, watu wasingekuja hapa hivi.
Yeah.
Umeona, lakini ni nadhani kitu vingi vya kukumbuka kwamba ameacha kazi kubwa ambayo ameifanya.
Okay.
Ameacha kazi nzuri sana.
Sawa sawa. Sasa Mr. Beneficial, wewe kama wewe labda katika huu ni kipindi chako cha uhai sasa hivi, labda kabla hujafa, umeona, unajua kuna vitu vingi sana vinakuwa vinaendelea, unajua kwenye maisha. Wewe kama wewe unafanya kitu gani hivi ili baadaye mtu aje kukukumbuka kwa mazuri?
Mi naamini kwamba kwenye kufanya kitu tu kwa ajili tu ukumbukwe kwa mazuri, I believe in living a real life.
Yes.
Ishi maisha halisi ya kwako.
Yeah.
Lakini unapoishi maisha halisi ya kwako, hakikisha unafika mahali ambapo you use the whole potential ulionayo. Inamaanisha unatumia nguvu zako zote na ujuzi wako wote katika maisha, kwa sababu maisha ni haya, hamna maisha mengine.
Yeah.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba do what you have to do where you are.
Okay. Mm.
Don't wait for anything. Yani fanya kwa kile kinachowezekana, fanya. Kwa hiyo nachokiamini tu ni kwamba yani mimi kama mimi kwa muda huu I have to full use Mungu alichonipatia. Ndio kitu ambacho pia amekifanya Boss Ruge.
Yeah. Okay.
Ametumia ujuzi wake, katumia akili zake zote. Hata kama kitu ni kidogo namna gani, hakikisha kinafanywa kwa usahihi na very perfect. Kwa hivyo I believe in that. I believe in doing more and more and more and more and more in life.
Yeah.
Yeah.
Thank you so much for your time.
Hamna dazi lingine.
Kazi njema.
Haikatai.
Amen.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.